Majibu kutoka labda Dubai. Kwa hiyo tunaangalia wenzetu ni jinsi gani wanavyoweza kupiga hatua. Je, sisi ni akina nani mpaka hatua hatuwezi kuzipiga? Tunaweza kuondokana vipi hapa tulipo kwenda hatua nyingine? Tuache ushabiki, tuache kupoteza muda, tuache kushabikia vitu visivyo vya msingi. Achana na mambo ya siasa, fanya kazi, tumia elimu yako kwa kukomboa wengine na familia yako na jamii yako kwa ujumla. Uwezo wa kupata mafanikio upo kwa kila mtu. Mungu hajakuandikia wewe kuwa maskini. Mungu hajakuandikia uje upate tabu duniani. Una uwezo wa kuondoka hapo ulipo kwenda hatua nyingine kwa wewe mwenyewe kujitambua kama wewe ni nani, umezaliwa wapi, unafanya nini, na nani awe rafiki yako ambaye anaweza kukusaidia wewe kuondokana pale ulipo. Unakuta mtu ana masters, ana degree, ana diploma, lakini maisha anayoishi ni bora asingesoma. Zaidi zaidi anabeba huyo mzigo alionao kwenda kumtulia tena mzazi. Mzazi aliuza ng'ombe, alifilisika kupitia wewe. Pili, wewe unarudi tena kuwa mzigo. That is hopeless. Ndio maana watu wengi sana wanaikataa wilaya yetu kwa sababu watu wengi wana mawazo hasi. Watu wengi hawafikirii. Mimi nimekuwa challenge kubwa sana katika vijana ambao tumekuwa nao katika wilaya yetu. Nimejaribu sana kuwashawishi, hata ikifikia hatua hata viongozi unaweza ukafika ukaongea akaona wewe hauko sawa. Nikichukulia mfano, mwaka 2013 nimewahi kwenda Ileje kuwaambia thamani.